My people, my people, how you doing? Wadau na wadau wet, maninja na maninjalat. Hey, tu wasunguas. Welcome to episode 10 Aki Si Poa mazee. It's been 10 weeks of your support, 10 weeks of you guys subscribing, you guys sharing and liking our comment. Yani, by the way, actually it's not been 10 weeks, it's been 11 weeks kwa sababu last week we didn't go out. Last week we were not on air. Kuna boy wetu alikuwa na suspect of COVID, so for the safety of our team ni nini, we took a break. Lakini kijana ametestiwa and good news, God ni mso, kijana tu ni pneumonia. Nakaa kwa baridi ovyo ovyo, sijui ni nini amepata, it was just pneumonia. The boy is safe, things are okay. That's why we're back on air doing what we do best. And before I continue, today is my son's 8th birthday, Ethan Mugo. Nakupenda mazee, tumetoka far na tutaenda far, si ndio? I got you, you got me, si ndio? Aya, sawa sawa, wadau na wadau wetu. Episode 10. Today we are talking about stereotypes. Stereotypes. Ukisikia Wakamba wewe unafikirianga nini? Unaonanga wapi? Wanaishi wapi? Ukisikia Wajaluo lifestyle yao inakaaje? Ukisikia Waluhya, yeah? Mademu wakisikia Waluhya wanajua tu ni wase wadoshi. Ama hi. Anyway, stereotype. That's what we're talking about. Judging a book before you've read, judging a book by its cover before you've read the content. Stereotypes is defined by the dictionary as haya, hatujapiga intro. Piga intro wewe. Buda, tunaanzaje show na hatujawapiga bumper? Hii ni Aki Si Poa, lazima mkae mkijua. So where was I? Stereotype, the definition of the Cambridge Dictionary. Tulisoma. Siona watu walienda taidi yao wakakuwa mafalazi. The definition of stereotype is having a set of ideas that are wrong about someone, something or somewhere. So we uko tu na opinion na you have not found out about this place. Nikaa tu vile nilikuwa nimesema, umejudge book by its cover. Especially hizi vitabu zinakuanga zimeandikwa 7 ways to make a woman happy. Hai, wanaume, kuna kitabu kama hiyo. Vitu saba watu, ati wanawake wote tu ni vitu saba tu watasikizana nao, usikie ni do, usikie ni handsome, usikie sijui ni yeah, nimesema financially stable, handsome. Yeah, right. Doshi. Z. So that's the definition of stereotype. If you have had the chance to travel outside the country, utoke Kenya uende sana sana huko Europe, Stato, unasikianga ukifika huko unaulizwa, hey, you guys, you're from Kenya? Huh? You guys, you have an airport, huh? Vitu kaa hizo, mko mnaishi na ma lions, ma warthogs huko. Ukipika chai hapo ni lion inakukamulia ng'ombe. Yeah, alafu ni ostrich na kutagia mayai. There's an opinion about African countries that the Western world has about being a third world country where hatuko developed. Hakunanga airports. So how did you even take off from your country? My stereotypes. We have also been stereotypes. It's a negative, it's a wrong notion of something, somewhere, or someone, which is haki ya Mungu si haki si poa. And that's what we're here to talk about here in Kenya. Tuko na stereotypes mob sana. Mob sana. Kuna Wakikuyu. Wakikuyu sisi tunajua wanajulikana juu ya wizi, kupenda pesa. Hatukienda Kamiti, uanze tu na W, kuanzia tu Kamau, nani nani nani, Kimathi, nini nini nini, ufike W Wainaina. Ati huko kwa letter O's hakunanga Oduor. Unajua hakunanga Otieno, Hakuna Waluhya, hakuna Wakisii, lakini Wasapere ndo wamejaza cell juu ya wizi na tamaa ya pesa. That's the stereotype. Waluhya wanawake wamewapenda juu ya hiyo stereotype. Wajaka ni lifestyle. Pesa, omera, what is? Eh? We got this bwana. Wakosto. Hey, shaisikia hii story. Ati tourist akaona mtoi coast akiuza njugu.
Toi hapo amebeba na njugu, hey, huyu tourist akafilia huyu jamaa uishe. Kamwambia, "Hey, buka mia mazee. How much is for all that?" Ni nini eh? Taka kutuba. Anyway. Tourist akauliza huo jamaa, "How much is it for hizi njugu zote? I just get them off your hands. Mazee, wewe ni kijana unafaa kuwa chuo." Ah. Ule mtoe akamwangalia akamwambia, "Ah, ukishanunua hizi zote kisha mimi baki nifanya nini siku nzima? Mchizi eh." So kuna hii stereotype that coast guys are lazy ama not really sharp. Unaona? Ma stereotypes. Mbona kunanga stereotypes za, by the way, northern Kenya, like Waborana ama watu kao? Anyway, nta research. Maybe sijui, mtaniambia hapo kwa comments. So those stereotypes aki si poa. So niko na best yangu kutoka mali Makueni panaitwa Kathonzweni Kiunoni. Kuna place inaitwa Kiunoni. Siku moja rudi kwa nyumba usiku kau umetoka Mandogogio, alafu bibi yako anakuuliza umetoka wapi, mwambie umetoka Kiunoni. We! Ha! Tajua ujui. So anyway, huu best yangu, once tu nimetaja Kathonzweni, kuna watu washaanza kujijazia vitu. Yaani unasikia ile stereotype naongea kuhusu. Ukishasikia tu story ni ya Machakos, ushaanza kujijazia vitu ati oh, hiyo place imekauka, kunanga maji, oh, ng'ombe za huko hazitemangi mate, zo ukamua milk powder. Zi. Actually nikwambia Kathonzweni kuna a dairy processing plant run by Kathonzweni Dairy Farmers. Unaweza shangaa sana. Wale wasee wanapanga ndengu farming inaendelea huko ni mwenda. So hizo ma stereotype ukishasikia Kathonzweni ushaona huko hata mvua ati kukinyesha watu hiyo wanaambiwa watoke nje wapige selfie na mvua kwa sababu hawajaiona kitu kama hiyo. See, hizo ni stereotypes. So anyway, back to best yangu kutoka hizi area. Uboy anafanya farming poa sana. Ni msee ako na kakitu, amejijengea jina na through farming, eh. As I was telling you, hiyo dairy farming anadu na hizo mandengu na maembe. Akasikia best yangu mwingine wa South B. Acha nianze hiyo story na huyu mother wa South B. Mother wa South B anaishi mahali panaitwa Mukuru. Mukuru kwa Njenga, kwa ghetto hapo. She's a widow. Yeah, she's a widow, si ndio? Ni widow ama ni widower? Ni widow, si ndio? She's a widow. Ameachwa hapo na watoi watatu. Sasa unajua ile mazee, you can only support someone for a while, eh? Mpaka wewe saa zingine unasikia, hey, mazee, hata kaa uliachwa. Hii do yenye imebaki hii sani yangu na Ethan wa mine. So boy akasikia, huyu mother pia life imeanza kumgonga, sawa? Na haezi provide ya watu hii mazee. Si ati sisi hatutaki, si tushafika point mazee nasikia mimi nimelemewa. Siwezi kuweka kwa budget monthly budget yangu hata kawe ni widow, unajua I can only do so much. Boy mazee ametoka Kathonzweni because ule mother alikuwa ameachwa na best yetu. Sawa, huyo best mmoja alidai alikuwa best yetu akaacha sawa wife yake. Ai! Boy ametoka Kathonzweni amekuja akase situation. Akasema hapa hata kama ni monthly naweza kuwa nikitoa certain amount at least hawa watu wa dish. Ni msee akaona kakitu. Si tukamwambia mazee, hapo uko fiti mazee, God akubless. Boy Capital Center ameingia pale shopping, shopping nini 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 nini. Merudi kwa huyo mother akamwambia ni aje, shopping ya watu hii ndio hiyo. Kuna maserelac nini nini whatever you can think of iko hasa poa. Alafu on top of that, school fees ya tuseme hii term ina come, I got you. Hey, hey, wadau. Nakwambia stereotypes ni kitu mbaya sana. Yeah? Imagine huyo mother alisema zi. Alikataa. Simply kwa sababu huyu boy ni Mkamba. Ati Wakamba apparently wamerogwa. Na bwanangu alikuwa Mkamba ndio aliniacha hizi mashida. So hizi mashida haziwezi tolewa na Mkamba. Oh, nye, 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 nye. By the time alikuwa na hiyo story nilikuwa nimempiga kibare. Shut up. Para. Hiyo shopping gawanya hapa, hata sisi tuko na makeja za kupeleka. Stereotype, ufala. This is what we are talking about. Kuna story kaa hizi mob umesikia hata wewe mwenyewe. Tuseme wewe ni tuseme, wacha hata nipige hii story. Mimi tumekaa down na Jalango, mkubwa chief wa maboss, mnamjua Jalas mwenyewe. Tumekaa down na yeye mahali tumepiga job vizuri. Ai, Jalas mazee, unajua pale Yeye ndo boss, mi sina ka kitu kaa ule jamaa. Ule jamaa ako na i8. Kama hujui i8 ni nini, Google. Mi tu niko hapa na ka kitu ka mine, point A to point B. Tumekaa pale, job tumefanya poa, sasa tuna celebrate. Jalas anasema, "Kijana, wewe pewa kenye unapewa, bill ni yangu." Angalia Jalango, nikamwambia, "Wewe juu sasa wewe ndo Mjaluo hapa kwa hii meza, eh? Wewe sasa wewe ndo utasema, wewe ndo uko na pesa." Lakini yeye ndo alilipa bill, sikudanganya. Kwani yeye ndo alilipa bill? Za kulipa bill juu ni mjaka zi zi zi. Ama Jalango, hiyo story iliendaje? Ulipa bill juu ni mjaka ama anyway? Hizo stereotypes. So second story is more of let's take it back and then bring it forward. Unajua in the 1990s mwanamke kuvaa trao mbele ya wanaume. Ai, ni mroyo, ni mroyo, ni mroyo. Ni mroyo. Trouser tu. Wacha hizi mabuti short mnavanga hapa siku hizi mbele. Oh, ulisikia wapi? Trao. Hata haijakubana. Trao tu iko tu, bora ni trao. Ni mroyo. Na si kale. Mroyo kale. Kuva Madhe alikuwa ananipigia hiyo story. Kujipaka lipstick. Unajua lipstick was considered ati umetoka kunyonya damu ya wasee. Stereotype. Stereotype. Sasa unachekia ilikuwa lipstick ya red. Siku hizi kuna hizi lipstick za goth. Na zichekingi mazee jamaa, huyu si devil worshiper. Yeah? Si not long ago, enzi ya Moi. Kila mtu alikuwa anajua Moi ni devil worship. Hata ungetaja jina yake. Stereotype. Na hiyo kitu ime trickle down mpaka saa hizi as we head to this election, watu wanaogopa Ruto kwa sababu ya hiyo stereotypical rule ya enzi ya Moi. That's the only issue here. Watu wanasema, "Ai, huyu jamaa si anaweza tuchezea kadi ya Moi." See, that's stereotypical. Tuache kufikiria hivyo. Listen to this guy. Sikiza, nini, manifesto yake, soma, whatever. When an idea comes to the table, look at it. Let it get into your mind. Wacha marinate hapo, imarinate hapo, form an opinion, then speak. Si ati idea imekuja before hata iland hivi, usha form opinion. Hakuwezi enda hivyo. Hakuwezi enda hivyo. Haki si poa. Haki si poa. So, stereotypes are there, and as Kenyans, we have been stereotyped by other nations. Now, you tell me if this is true or false. Juzi I was watching news, and watu wakasema cases, the second wave of COVID has now hit Kenya. And so the reporter ako huko nje anauliza wasee, "We, so what do you think, mbona hizi cases zina rise?" Unajua vitu kaa hizo, vitu kaa hizo. And I remember one guy, not actually one guy, this guy, the report was taken in various counties. So there was a guy in Kisumu, there was a guy in Kiambu, hapo, there was a guy in Coast. And all of them said one thing. Ati gava haitukumbushi. Now, sijui kaa tutasema ni stereotypical ama ni ufala. Eneo rimo. To me, it's actually ni ufala. Kwa sababu you have been given all the information. You actually know that COVID is out there. But Kenyans, in our stereotypical nature, sisemi hata mimi ati mi ni saint hapa ati mi hukumbuka all the time. No, it is in our stereotypical nature as Kenyans kusahau vitu. So gava ikaange hapo na kijiti ka headmaster vile usimama kukumbusha watoi, "We enda class, we nyamaza." This is your own personal health. Napiga hii story because we had a scare of COVID on set last week. Then we all sat down and we had to remind ourselves, by the way, si operate tu hapa juu ya tukitrustiana. Ati kuvaa mask, by the way, ni kaa it's embarrassing, ni kaa una embarrass msee mwingine ama unajiembarrass ama unashuku watu wengine. See, this is your personal prerogative kujichunga. Ati gava imesahau kutukumbusha. Kukukumbusha nini? The stereotypical nature. Pesa za Wakenya zinaibiwangwa, 2 weeks later unasikia sijui BBI. Tumesahau everything else, si wote tumeangalia BBI. COVID na madawa se huku millions and millions millions. BBI imeletwa tu hivi 2 weeks ago, mask zimetupwa nje. Is it stereotypical of Kenyans to be, I don't know, sijui kama mna get point yangu. Am I putting my point across?
Tunasahau vitu so fast, including vitu zenye zinatu affect directly, zenye zinaweza cause harm to our direct family. It's my son's birthday leo, niko hapa kwa set, hatujui nani kwa hii set ako na COVID. Nitoke hii set niende birthday ya mtoi ni mahag. Ehe. Anyway, ni stereotypes. Stereotypes from us as a nation, stereotypes to us as different tribes, stereotypes to individuals. Yeah? Kuna stereotype ya individuals. Team light skin, ati team light skin wanafunganga towel hapa wakishatoka kuoga. Hiyo ni stereotype. Na nimetetea ma team light skin hapo mnani o. So anyway, let's not judge a book by its cover. And episode 10 nime come through. You guys tuzidi ku support Aki Si Poa. So far we're doing well. Aki Si Poa bado tuna work on logistics of how to shoot it and how to air it to you. But trust you me, Aki Si Poa Quickfire is coming through very soon. Mtaiona. Kwa wale wajui Quickfire ni gani, is where you are allowed to air your opinion. You send us your video of your Aki Si Poa moment. Unajua kaa tunaweza sema stereotype ya mademu wanono. Ati mademu wanono wewe unatuma tu your own opinion, your stereotype ama topic yoyote yenye unadhani Aki Si Poa, your Aki Si Poa moment, and we shall put it on our show as Aki Si Poa Quickfire. So zitumeni tu, nitawashow, I'll put a link on the video where you can send your videos too of your Aki Si Poa moment. Tuzidi kusupport na kushare, na mpaka next week episode 11, from me and my crew, vile si husema tuzidi kupendana. Back to you, man.